Unasikia dadangu? Sisi wote wanaume watatu hapa tumekuita, tumekupenda. Kwa hiyo tunataka uchague mwanaume mmoja ambaye utaenda naye kufunga pingu za maisha, yani mpendane. Maana najua hawa hawana bahati. Mimi ndo mwenye bahati, handsome boy, mtoto mpole kama harufu ya wali.
Dada sikiliza, unaona mimi hapa, mimi kwanza fedha ninayo, alafu niko vizuri. Wewe mwenyewe si unaona bana,
Sikia dadangu, asikudanganye. Huyu hapa ni mfanyakazi wangu. Kwa mwezi namlipa 25,000. Tena kama huyu hapa sasa ndo hata hajui kuongea.
Dada, dada, mi najua kuongea, sio kama sijui kuongea. Nionee huruma, mi ni mpole, nikiwa na wewe sitokuchiti wala nini. Yaani mimi katika wavulana wapole duniani tupo wawili tu, mimi na Yesu.
Eh? Hivi unamuelewa huyu?
Haya basi sawa. Kwa mimi nilivyoona wote maelezo yenu, ona sijui na fedha wewe sijui nani. Afadhali wewe, mimi nimemchagua huyu hapa.
Umemchagua huyu?
Umekula hasara.
Umekula losi. Mimi sinakwambia ukweli dadangu. Ungenipenda mimi.
Tatizo lako unaongea sana. Aya wewe nimekuhurumia. Kidogo nina mdogo wangu fiskali yuko nyumbani, sawa? Nitakuunganishia usijali. Sawa, kwa hiyo
Ah, kumbe wachagua hawa. Ndio umewaonea huruma. Basi dadangu fanya hivi. Na mimi basi naomba unionee huruma. Yaani nibaki single kweli jamani?
Unataka nikuonee huruma?
Eh, dadangu.
Basi fanya hivi. Sisi pale nyumbani kuna banda la nguruwe. Kwa hiyo kidogo unaweza kusafisha safisha kwa wahudumia, atakulipa 750,000 kwa mwezi, sawa eh? Sawa kakangu.
Milioni 7.
Anafaa,
750,000.
Anafaa.
Alafu
uko vizuri,
Anafaa.
tuondoke.
Naomba njia, naomba njia.